Feeling ambayo watu wako nayo ni kama yani Marioo anaweza akamleta msanii kwenye game na akampoteza vile vile, au kuna watu ambao wapo kwenye game anaweza akawaachia wakaenda kwenye chat, lakini pia anaweza akaja akawashusha vile vile. Hiyo ndo feeling ambayo ipo, na hata video wakati inaanza inaonekana Marioo unavishwa crown na wazee fulani hivi kwamba unapewa sasa uking kwenye game.
Mm. Yeah. Mm.
Alafu ni kama kuna picha pale zinapita za wasanii kibao. Of course kuna picha ya Diamond, kuna Alikiba, kuna Harmonize, kuna Rayvanny, kuna Jux, kuna Baba Levo na Mwijaku pia. Na wengine wanaitafsiri maana mbili. Ya kwanza ni kama umewasoma hawa jamaa kwenye game, alafu wewe ndo kama new king ambaye unakuja kwenye game. Wengine wanaona ni kama vile hawa ambao umewaona kwenye hizi picha sasa inabidi waniachie hichi kiti, mimi nimekaa pale na vishwa crown. Yeah, so tueleze exactly idea ilikuwa ni nini hapa?
Unajua kwa nini nacheka?
Si ndo nacheka kwa dharau.
Hii ni maajabu. Of course,
Yeah.
idea, dhumuni ya video ya kwanza, kwa sababu ni kitu sijazungumza kitu kimoja. Ndio maana kila kipande kina vitu, kina tumeonyesha picha yake.
Mm.
Sijui pale, sijui nakupa buku tano imeonekana kabisa nini na nini na nini. Alafu vipande unavyozungumzia wewe vyote vipo kwenye beat ambayo haizungumzi maneno yoyote. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni intro. Idea ilikuwa intro yetu itakuwa hivyo. Baadaye ya pili itakuwa kama unasoma gazeti la michezo na burudani. Breaking news. Ni kitu ambacho nimekuwa nikikiongea. Of course huwezi kumkosa Konde Boy kwenye gazeti la udaku au gazeti lolote ambalo limeka burudani. Huwezi kumkosa Simba, huwezi kumkosa Kiba, huwezi kumkosa Jux, huwezi kumkosa Lay, huwezi kumkosa Baba Levo, Mwijaku kwenye entertainment. Ndo kwa hiyo ina maana sisi tulitaka tu kutengeneza uhalisia kwamba ile gazeti linasomwa la michezo na burudani.
Na ile kuvishwa crown, kuvishwa ile ufalme.
Kuvisha ufalme pia ipo kwenye script. Unajua,
Kwa hiyo tuseme kwamba mfalme mpya sasa hivi kwenye game ni Marioo. Tuiweke hivyo.
siwezi kuikataa hiyo kitu.
Mm.
Ya, kwa sababu tupo kwenye harakati, tupo kwenye mbio za watu wengi. Kila mmoja una namna ya kublagi kwa namna yako. Lakini mwisho wa siku hivi vitu wadau nyinyi na mashabiki ndio mtaamua kwa utendaji wa kazi jinsi ulivyo, nani anapaswa kuwa vipi na vipi.
Mm.
Lakini siwezi kujidogosha au kujishusha.
Mm.
Lazima nitengeneze mazingira yote mazuri ambayo yatanifaa kwenye jamii.
Oh yeah.